Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kile ambacho Alikiba tayari alikuwa ameshakitangaza kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram ya kwamba ataitisha mkutano na waandishi wa habari na ataenda kuzungumza nao, tayari ameshafanya hivyo, na hii ni video ambayo unaweza kuwa unaitazama right now, video ambayo inamuonesha akiwa anaongea na waandishi wa habari. Of course ninatamani uweze kusikiliza kile ambacho alikuwa anakizungumza, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba video haina sauti nzuri kiasi kwamba hauwezi kusikiliza na kuelewa point ambazo alikuwa anazungumza, lakini mwishoni nitajitahidi kuiachia hii video pia uweze kusikiliza kile ambacho alikuwa anakizungumza. Lakini kwa kwanza kabisa ningetamani ni kuinform baadhi ya vitu ambavyo Alikiba amevizungumza wakati anaongea na sisi, na miongoni mwa vitu vya kwanza kabisa ningetamani sana nikutoe pia kwenye fikra ambazo wengi wao tulikuwa nazo kwamba Alikiba anaenda kuzungumzia masuala ya Diamond Platnumz, na Alikiba labda anaenda kuzungumzia swala la penseli, lakini pia anaenda kufichua baadhi ya maovu ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia. No, haiko hivyo. Alikiba alikuwa anazungumzia projekti zake zingine kabisa ambazo yeye binafsi alikuwa ameziandaa, na cha kwanza kabisa ni kwamba anaenda kuzindua tua mikoani. Sasa kwa wale ambao mnanisikiliza mkiwa labda Mbeya, Shinyanga, Singida, Rwanda, ikiwezekana mpaka nje ya hii mipaka ya Tanzania pia, Alikiba anaenda kuwafikia huko katika tua ambayo tayari ameshaiandaa, na ni moja kati ya vitu ambavyo amesema vitaanza very soon. Lakini pia kabla hajaanza hilo, tayari ameshaanza utaratibu wa kuweza kufika kwenye maeneo mbalimbali ambayo yeye ameyapanga. Amesema ataanza kufika kwenye vyuo ambavyo vinajihusisha na masuala ya afya, na kwenye hivyo vyuo anaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi anatoa elimu, lakini pia atajitahidi kuhakikisha kila ambacho anakuwa amejaliwa atakuwa anakitoa pia mbele ya wahusika, yani mbele ya watu ambao wanastahiki kuweza kupata hilo jambo husika. So ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi mjiandae kuweza kuvipokea kutoka kwa Alikiba. Lakini pia ameweza kuzungumzia ujio mpya wa Kings Music, namna ambavyo Kings Music inaenda kuanzishwa, Kings Music inaenda kusimamishwa kwenye ulimwengu wa mziki kivingine na kitofauti kabisa. Amesema kwamba anaenda kuipa nguvu, so tunaweza tukategemea pia kazi nzuri kutoka kwa Kings Music kuanzia muda na wakati kama wa leo. Pia vingine pia ambavyo Alikiba amevidokeza, amezungumzia hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na kinywaji ambacho kinafahamika kwa jina la MOFIRE Energy Drinking. Watu wengi tulikuwa tunafahamu ya kwamba ni kinywaji ambacho kinamilikiwa na Alikiba peke yake, lakini Alikiba ameweza kulifafanua na kuliweka wazi ya kwamba kile kinywaji ambacho amekuwa kikitangaza mara nyingi ya kuwa ni kinywaji cha kwake. Ni kweli kabisa ni kinywaji cha kwake, lakini ni kinywaji ambacho yeye pamoja na meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Seven Mosha, ni meneja wa jinsia ya kike, basi wote wanahusika na kinywaji hicho. Na wewe pia kama ukipata wasaa kuweza kutembelea kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ya huyo meneja wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Seven Mosha, utakuta kabisa kwenye bio yake ameweza kuandika kwamba yeye ndo founder na CEO wa MOFIRE Energy Drink. So ni moja kati ya vithibitisho vikubwa zaidi ambavyo vinaweza vikafafanua juu ya kile ambacho Alikiba alikuwa anakizungumza. By the way, pia ni kwamba Alikiba amedokezea kwa nini sasa hivi yeye sio CEO wa hicho kinywaji, na sababu yake ya msingi kabisa ambayo ameitaja, amesema kwamba kwa sasa hivi amekuwa busy na project nyingi ambazo tayari ameshazitengeneza, na angetamani pia kuweza kuyagawa madaraka ama mamlaka ambayo alikuwa nayo kwenye management yake, kwa sababu itakuwa rahisi zaidi kwa management kuweza kucontrol mambo yote ambayo tayari wao wameshajipanga na wanatamani pia kuweza kuona kwamba hayo mambo yanatekelezeka. Hata hivyo pia Alikiba ameweza kugusia swala la Rockstar 4000 ya kwamba vipi Yeye bado yuko kwenye hiyo lebo? Na vipi kwenye hiyo lebo bado Alikiba na yeye ni moja kati ya wamiliki, ama Alikiba alikuwa pale kwa ajili ya kuikuza kama barozi ama ambassador, kutokana na namna ambavyo amejaliwa kuwa na jina kubwa, nyota ya kupendwa, pia watu wengi zaidi wamekuwa wakimfuatilia. So Alikiba watu wakawa wanahisi kama yeye amewekwa pale kwa ajili ya kuikuza, lakini majibu ya Alikiba yalikuwa ni ya kipekee kidogo. Alikiba ameweza kujibu na kusema kwamba hapana, Rockstar 4000 ni ya kwake, lakini ni ya kwake akiwa na wasanii wengine ambao wanafanya kazi pale na ambao wamekuwa wakifanya kazi kama chini ya uwepo wa kwake. Miongoni mwa wasanii ambao Alikiba amewaweka wazi of course ni Ommy Dimpoz ambaye ni mwimbaji mzuri, nadhani pia wewe ambao una tune in hapa umekuwa ukifahamu kazi ambazo amekuwa akizifanya. Ni moja kati ya waimbaji wazuri. Of course ni moja kati ya waimbaji pia ambao wanaibeba bendera na kuipeperusha pia nje ya Tanzania. So Ommy Dimpoz ni moja kati ya watu ambao wako chini ya Rockstar 4000, lakini pia Kings Music wenyewe bado wako chini ya Rockstar 4000. Alikiba mwenyewe pia yuko chini ya Rockstar 4000, japo kwa upande wa Alikiba anasimama pia kama mmiliki wa Rockstar 4000. Na tukisema tunazungumzia pia kitu ambacho Alikiba amekizungumzia, amesema swala la kile ambacho amekitangaza ya kwamba kinaenda kuanza soon, na right now unavyonisikiliza tayari ameenda kupiga show kwenye moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania ambapo inafahamika kwa jina la Elements. Kwa wale ambao mtaendelea kutune in hapa ndani ya HBTV, pia mtakuwa moja kati ya watu ambao mnaweza mkabahatika kuipata show ambayo ameenda kuiperform, na nitajitahidi pia kuhakikisha kwamba pia nawaweka karibu zaidi na hii update ili muendelee kujionea namna ambavyo hali halisi iko inaendelea. So kwa kumalizia, ningetamani kuwa inform ya kwamba kile ambacho Alikiba amekifanya ni tofauti na kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea, na tayari ameshaweka wazi ya kwamba yeye alienda pale kwa ajili ya kuzindua kampeni zake mpya ambazo ameshazipanga, na hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaenda kujitokeza na ndivyo ambavyo mipangilio mizima inaenda kufanyika. Sasa right now naomba nikuache ujaribu kusikiliza namna ambavyo alikuwa anazungumza na kujibu baadhi ya maswali kwenye hii video, japo ina kelele kidogo. So kama utapata ya time ya kusikiliza vizuri, unaweza ukamsikiliza live kila ambacho atakuwa anakiongea. Mimi naomba nikuache, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Huko sasa hivi kwa sababu nitoa hapa Kiba huku. Mwanamke si.
Huyo huku. Nasema haonekani huyu. Fupi sana.
Ina. Yako naye. Nimepokea penseli hapo hujaona? Hakuna ugomvi.
Na mtu na gitaa shusha yani. Utatengeneza kivuli kule. Wewe mwenyewe huioni pacho lako na kile.
Ndio maana nilisema nimeshajibu ile swali ili msirudie. Mwanzo nilisema nimejibu kwa sababu watu wasubiri, kwa sababu na imani kabisa kwamba hili ndio swali ambalo linasubiriwa.
Wewe vipi wewe Bobu? Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe Bobu wewe? Wewe vipi wewe? Wewe Bobu vipi wewe? Wewe meneja. Wewe meneja. Tulia tujibiwe tupate content.
Nasema hivi ni nje tunaenda live, ndio maana nasema hivyo. Hii show inaenda live. Meneja, hii show inaenda live mzee.
Tulia basi aseme mwenyewe, mbona msemea Kiba? Utakuwa amina wewe.
Bwana Rashid anauliza, bwana tusikizane. Bwana Rashid anauliza kwamba katika hii program ambayo fanya ya Alikiba Unforgettable itawahusisha na Wazanzibari? Swali zuri sana. Alikiba Unforgettable Ni tour ambayo tumeona sisi wenyewe tufanye. First of all, ningependa kufungua milango ya makampuni mbalimbali ambayo yataweza kuparticipate katika hii Alikiba Theatre. Iko wazi. Unaelewa? Iko wazi. Mzee, sisi tulitaka kwenda kufanya katika mikoa ambayo watu wataweza ku yaani watu wataweza ku watu ambao wana sijui niweke vipi, lakini Zanzibar tulikuwa tumeiweka katika tunafanya tunaanza mwaka huu na Mbwe ambayo tunafanya Zanzibar. Zanzibar ni sehemu yangu ambayo of course ya watalii na napenda sana. Kwa lazima tufike Zanzibar, lakini tunafanya times two. Tunaanza na bara alafu tunafuata Zanzibar. Hilo swala lako hilo sio na wasiwasi, hilo litafika. Ila kiukweli ningependa kuwajulisha kabisa kama makampuni yote yanakaribishwa kuja katika na sisi katika hili mambo yote yako wazi, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na kijamii.
Samani kidogo kwa sababu tuko live TV na muda umeenda sana. Tungeomba radhi, maswali haya yanatosha. Sasa maswali yameshaulizwa.
Wacha nifunge kwanza.
Yes, alafu tutaulizana kama kuna maswali mengine na nini ili tupate majibu.
Hapo sawa sawa.
Afunge nini?
Afunge kipindi.
Sasa ningependa kumuita mwakilishi kutoka East Africa TV na East Africa Radio, Grayson Gideon. Huyu naye ni producer wa Planet Bongo ya East Africa Radio ambayo inaruka Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10 alasiri. Ana neno kidogo. Baada hapo mwingine atafuata.
Oh, jamani, sitachukua muda wenu sana, najua mmekuja muda mrefu hapa. Ningependa kuongea machache sana. Jina langu ni Grayson Gideon, ni producer wa Planet Bongo East Africa Radio, lakini pia ni mdau wa sanaa ya Tanzania kiujumla. Ningependa kuzungumza kama East Africa TV na Radio ya kwa nini tumeamua kumsapoti Alikiba. Kuna sababu kadhaa ambazo zimefanya kama East Africa TV na Radio tukaona nafasi kwamba tunabidi tumsapoti Alikiba, lakini kwanza ni nia yetu ya dhati ya kusapoti Bongo Flava, kwa sababu unajua wanasema kuna nia alafu kuna nia ya dhati. Hii ambayo tunayo ni nia ya dhati, na mfano ni kwamba tuliwahi kubadilisha Planet Bongo, mwanzo ilikuwa ni Power Jam, tukaamua kuileta kwenye Planet Bongo kwa sababu tulitaka kupiga muziki wa Kitanzania pekee. Kwa hiyo Planet Bongo Jumatatu tu Ijumaa saa 7 tu saa 10 ni muziki wa Bongo Flava na kuzungumza entertainment. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa nini tumesupport hiki tunachokisupport. Sasa lakini mbali na hiyo ni coverage yetu kama Afrika Mashariki na Alikiba kama brand. Alikiba tukizungumzia brand ambazo ni kubwa Afrika Mashariki na Kati, ni moja ya brand kubwa. Kwa hiyo kwa sababu kama nilivyosema tuna support Bongo Flava, Alikiba ni Bongo Flava ambayo ni original, naweza kusema kwa sababu tuna wasanii kibao ambao wanafanya Bongo Flava, lakini tukizungumzia Alikiba ni moja wa watu ambao hata asilimia kubwa sana ya muziki wake ni Bongo Flava. Kwa hiyo ukisupport Alikiba ni sawa umeisupport Bongo Flava. Na hii ni nafasi pia, ni msanii wa kwanza, maybe watakuja wengine na wengine, lakini Alikiba tumeona ni mtu wa kwanza kuanza naye kwenye Bongo Flava. Lakini mwisho kabisa ni napenda kuzungumza kama EATV na East Africa Radio. Kama mnajua events zetu ni events ambazo mpaka tuzisupport, bora tusifanye event kuliko tusupport event ambazo sio hazipo kwenye standards. Kwa hiyo hii Alikiba ni event ambayo kwa Mtanzania ambaye unatazama sasa hivi, waandishi wa habari mpo hapa, mtaiona ni event itakapokuwaje. Nadhani mmemsikia mwenyewe Alikiba kwamba kuna ni event lakini ni zaidi tu ya muziki kukaa kuimba na kufanyaje. Kwa hiyo kuna issue za hospitali hapo, watu watatibiwa kwenye kila mikoa watakao watapita. Kwa hiyo itakuwa ni event ambayo iko kwa aina hiyo, na tumeamua kuisupport kwa sababu ya Bongo Flava, lakini pia kwa Watanzania ambao wanapenda burudani na love ambayo wanayo kwa Bongo Flava. Thank you so much.
Jamani, asanteni sana. Baadaye tunakutana Elements kwa ajili ya after party, lakini hili la hapa tumemaliza. Tunawashukuru sana, asanteni kwa support yenu. Tulipokosea mtusamehe jamani. Shukrani.
Yeah, shout out to Lakini yote imekuwa ni 1 hour tamko la Alikiba lenye mambo makubwa matatu ambayo umeyasikiliza na umeyatazama live kupitia East Africa Television, lakini pia kupitia East Africa Radio. Endelea kuwa live kupitia East Africa Radio 88.1 Dar es Salaam, kupitia YouTube channel ya East Africa Television. Endelea kuwa live.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.